Nani uweze kuiba hiyo simu uende nayo.
Ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Simemwacha kwako.
Ashiki simu maid wangu.
Sasa si mimi nitajua aje kaa shiki simu?
Hana shiki simu.
Nitajua aje?
Madam,
Si labda ako busy, labda
Si nimekwambia ashiki simu.
sikiza.
ako busy.
Guy.
Mpigie tena.
Maid, tushawachukua.
Hebu hiyo namba, nipeni hiyo namba. Mtoto wangu ako wapi?
Amesema tushawachukua. Tushawachukua na tumeenda. Mpeleke hadi kwenye anaenda bro. Si tushachukua mtoto na maid na tumeenda.
Ah, hapana,
Bro,
Nipea mtoto.
hapana.
fahamu hiyo.
Anashika.
Sijui
Ashiki yangu.
ni maid wako.
The number you have called is currently busy.
Inakatwa.
Please try again later.
Madam, kwako ni mbali.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sister Felicia.
Airtel, jambo, laini zote zinatumika
Oh, nipe mtoto wangu, mimi naenda naenda
Usisikie mambo ya
kwa
kuchukua.
watu.
sasa.
Kwenda uko nifahamu. Nipe mic yangu wewe. Kwa huyu mama ni mbali.
Sasa mimi sijui.
Wewe ni mbali ama ni karibu?
Mbali ni hapa tu chini.
Basi sawa.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Marcus, wacha nimfuate mbio.
We bro, we. Bro, ni mnachoma?
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kito.
Hujaona damu hapo?
Nimeiona.
Nguo ya mtoto wangu ndio hii. Oh, ni devil worshipper.
Nimeiona. Ushirika mtu anakuja mmoja. Ushirika inakuanga, si ushirika ni kushirikiana.
Mi sasa aliniambia tu anakuja maombi kwa
Ama naongea aje namu?
Madam, ushirika.
sababu sijui ameona nini.
Ushirika ni kushirikiana. Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Ukiona hii masaa tuko hapa. Tuko kwa mission ngumu na ni mission kubwa yenye hata tungetaka kufanya kwa sababu najua watu wengi mnauliza story ya Evans ilienda wapi, sijui mwanafunzi kama tulirescue. Please, my true fan, hiyo mambo bado tunangojewa kwa polisi. But without wasting a lot of time or without doing anything, mumeona the previous video imetoka kwa hii video manze. Tuko na msichana hapa, hata nishasahau jina yake. Umesema unaitwa nani? Stop crying. Nakwambia tu when you cry pia unatufanya sisi tunaona. Hebu tulia nani? Nakuomba tu. Umepewa mic? Hebu tulia. Umepewa mic? Na MTV mmepewa huyu mic? Madam, you stop crying surely. Tutasaidiana aje ukilia? Tutasaidiana aje ukilia? Madam.
Ameniulia mtoto.
Madam, don't say wamemuua na hauja confirm. Don't say
Simuona damu.
tunajua nguo iko pale. Hata mimi nashindwa venye naweza host hiyo madam. Madam, sasa unalia nini madam? Stop crying. Stop crying. Stop crying.
Mbona nisilie? Mtu wa kanisa nilikuwa namwamini. Tumekula, tumekunywa na yeye, na yeye ndio amenifanyia hivi.
Sasa nitakusaidia aje madam? When you cry, how will I help you? How will I help you?
Munitafutie hata kama ni mwili ya mtoto wangu.
Utatafuta aje mwili ya mtoto wako?
Nitaambia nini bwanangu?
Sasa umetupa nguo ya mtoto wako pale. Umeitupa. Umeitupa.
Sitaki kuiona, nikiona tu nakumbuka.
Okay, sorry for that. Ukiona unakumbuka nini? Sasa unaitupa ya nini?
Nikiona nakumbuka mtoto wangu alikuwa amevaa hiyo nguo. Jamani, wameenda kusacrifice mtoto wangu.
Madam, it's okay.
Usiseme hivyo, hatujaambiwa kitu kama hiyo.
But madam,
Sasa una expect nifikirie nini? Nifikirie.
nani mko na hiyo simu tumeokota?
Ui.
Nani ako nayo? Oh, ndio hii hapa. Madam, huyu jamaa mmejuana kwa muda upi? Mmejuana kwa muda upi?
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa hii kanisa alikuja aje?
Alikuja tu akajiintroduce kama mshirika mgeni. Hivyo tu ndio tukaenda kidogo kidogo akakuwa Sunday school teacher.
Ni Sunday school teacher. Na nyinyi mna trust aje mtu mwenye mtu hana bibi, mtu hana chochote, mtu hana, mnamuweka kwa hiyo department? How? Ama nitakuwa nimeongea ama lazima mtu asikuwe na bibi ndio akuwe Sunday school?
Haifai hata akue.
Haifai akuwe kwa sababu mtu mwenye Sunday school lazima pia akuwe na watoto wenye anajua kulea.
Yeye atafunza nini na hana watoto?
Atafunza na hata hana watoto wenyewe.
Alikuwa vizuri na watoto, alikuwa anampenda nini nini, hizo vitu zote tu, alafu alikuwa na roho safi.
Watoto wengine wameipotea kwa hiyo kanisa.
Ui, hapana.
Aya, na bwana yako wanajuana naye. Madam, tulia tu tuongee.
Wanaongeanga tu juu anashiriki tu kanisa moja na anakujanga tu kwa nyumba tu.
Bwanako pia anaendanga kwa hiyo kanisa.
Ai.
Madam, take it easy. Take it easy.
Usiseme mtoto wako amekufa na yet you have been not confirmed.
Nimechoka.
Usiseme mtoto amekufa na mwenye
Hujaona damu? Hujaona damu? Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kito.
Hujaona damu hapo?
Nimeiona.
Nguo ya mtoto wangu ndio hii. Au ni devil worshipper?
Nimeiona.
Kwani Mungu akanisikia tu. Ndaambia nini bwanangu? Ndaambia nini bwanangu? Ako kazini anaenda kututafutia.
Bwanako anakujanga lini? Bwanako kuja lini?
Ai, anafaa kuja Thursday.
Anakujanga Thursday. Na inafaa kuja kesho kutwa.
Next week.
Oh, next week.
Namwambia nini?
Okay.
Aliniacha na mtoto nimwangalie mimi na mimi.
Mko na watoto wangapi?
Tuko na mtoto mmoja.
Na huyu maid nani alikuletea maid?
Maid alitoka tu nyumbani.
Hii simu ni ya nani? Ni ya maid, ni ya mtu unajua ama si ya mtu unajua hii?
Mi sijui.
Hii simu hujui ni ya nani?
Sijui.
Sasa hujui hii simu ni ya nani kabisa?
Unless huyo mtu Keva enda tuambie mali ni ya nani. Nimechoka. Nitaishi aje bila mtoto wangu?
Madam, tuambie tu kama kuna kitu mnaulizana na hawa watu, maybe kuna vitu mnaulizana na wewe huwezi jua.
Hapana.
Kuna kitu mnaulizana?
Hapana. Mimi sijui.
Na kwaka anakujanga kufanya nini?
Nasemanga tu maombi ama ushirika. Hiyo tu, alafu tunaongeanga tu kanisani.
Mnaongeanga tu kanisani. Hakuna kitu yenye mnashuku kwa kanisa, huyo mtu ako na vitu fiche ficha mjai shuku.
Pengine devil worshiper, mimi sijui.
Amujui.
Ukipata damu na kisu ni devil worshiper tu kwani? Ai. Ai.
Naam.
Lakini saidieni kupata.
Venye mlikuwa na huyu jamaa aliongea nini? Maybe kuna kitu unaweza kuwa unaongea venye mlikuwa na juu mimi sijaongea na yeye sana.
Ai.
Huyu jamaa hata hakuna kitu alikuwa anatuambia kitu.
Alikuwa anasema nini?
Ni kujitetea tu ati mara ya kwanza alituambia amejuana na huyu madam for 10 years.
For 10 years.
Akakuja tena akatuambia 7 years. So mara ya mwisho vile tuliinsist akasema ni 5, ni 10 years. But kanisa ya huyu wameingia, wamekuwa kwa hiyo kanisa for 5 years. So kujuana na huyu ni 7 years.
Ni 7 years.
Kwenda kanisa ni 5 years.
Lazima niambie mama wa kanisa, pengine mama wa kanisa wanamjua.
Na akasema kwa biashara nyingine anafanya.
Mama kanisa anaweza kuwa anamjua.
So amekuwa akijitetea tu ati
Sijui mmeweka wapi mic.
Pengine wanamjua.
Juu mnasema huyu madam ako na mic na mimi siioni.
Ndio hii.
Wamekuwekea huku ndani. Ati maybe mama kanisa anamjua.
Ndio hii. Pengine wanamjua.
Wewe hujui kwake? Unajua kwake? Hamjui kwake?
Sijaienda kwake, ndio hukuja kanisani maombi hivyo tu.
Lakini washirika wengine wanajua kwake.
Mi sijui.
Na sasa nyinyi mna trust aje mtu kwa kanisa? Ati sijui mnasema hamjui kwao, sijui mnafanya aje. How can you trust these people?
Kwanza huyo jamaa venye alikuwa anasema ati aliingia tu hivyo kwa hiyo mwaka kidogo tuna wanampatia hiyo cheo.
Nani alimpea cheo kwa kanisa? Nani anampea cheo?
Si ni mama wa kanisa.
Ni mama kanisa alimpea cheo? Ama pia mama kanisa anajua hizi vitu venye ziko?
Labda wanajua kitu wanafanya.
Kuuliza si vibaya. Is it true that mama kanisa pia anajua? Wewe uko na namba ya mama kanisa? Uko na namba ya mama kanisa?
Unajua kitu hata mimi niliuliza, alisema Vaito aliingia kwa kanisa akapewa cheo kanisa, na anasema alikuwa mwanakondoo aliyepotea, alikuwa pia amerudi tu kwa kanisa.
Anapatiwa cheo.
Itakuwaje umeingia leo kwa kanisa, kesho ushapewa ati na watoto wa Sunday school, hawajakujua kitu ya kwanza, hawajui unafanyanga nini kitu ya kwanza. That's because umekuja ati kundaa kuokoka. Huwezi, lazima uko kanisa hata kama ni mwaka moja ndio upewe hiyo cheo ya kukua na kuhudumia kama ni watoto. Sasa mimi hata sijui kama pia mama kanisa anahusika ama wewe mwalimpatia cheo kama anahusika. Mambo pia tuchunguze. Sijui.
So my true fan, huyu msichana ako in emotion na what we can do is mi naona the best option si tuta report kwa polisi. Cause huyu jamaa amepatwa na hatia. Kitu ya kwanza ako na dawa. Kitu ya pili, msichana wa nyumba amepotea, mtoto wa huyu amepotea. Msichana wa nyumba ako na miaka kama ngapi hivi?
21.
Ako 21 years. Wanajuana naye?
Ni kuongea tu akileta chai ya kunywa tu, sijui.
But hujui kama wanajuana kiundani.
Sijui. Sijui.
So whom to blame? Huyu msichana wa kanisa pia anaweza kuwa ako kwa hii ngori ama pia yeye ako ana coordinate na hawa watu.
Huyo msichana mi naweza sema hakuna kublame ye juu
Tusijudge.
kwa hiyo message alisema yeye atafuta.
Unapenda kuongelelea huko? Unajua kueleza ukiwa hapo. Wakasema yeye atafungwa. Kuja ongelelea hapa Marcus. Ama macho haijapona vizuri. Sawa. Kulingana na zile message zenye zilikuwa zinasomwa, inasemekana msichana wa nyumba afungwe. After msichana wa nyumba amefungwa, au yani wamfunge awe, ama kuna siri yenye anajua.
Sijui.
Nini ilikuwa afanya afungwe?
Mi sijui. Sasa sijui.
Umaiuliza bwanako maybe kuna vitu anaulizana.
Ni unless tumuulize sasa juu.
Utamuuliza aje?
Sijui ndamu.
Saizi
Hata sijui nitampigia nimwambie mtoto wangu ako wapi.
anaongeanga na mtoto kila siku.
Nitamwambia hichi.
Anaongeanga na mtoto kila siku. Naam. Maybe tu madamu tu aongee kitu kama ako nayo kwa kamera, kitu anaweza ongea pale, aweze tu kuongea.
Aki, tafadhali nisaidieni kumpata. Nitaambia nini bwana wangu? Nisaidieni kupata tu mtoto wangu. Ai.
We?
Nimechoka, nimechoka. Singedhania hata huyu anaweza nifanyia hivi. Mi sijaimkosea hata kidogo, sijaimkosea. Mbona anifanyie hivi? Mbona anifanyie hivi? Ai, ai, God. Nisaidieni kupata mtoto wangu. Please, nisaidieni kupata mtoto wangu. Ui, nisaidie tu kumpata.
Madam, unaweza nipea any story yenye unajua kuhusu huyu jamaa? Tangu yani any story kuhusu huyu jamaa.
Najua tu akona tu uhusiano mzuri tu, anakuwa tu mzuri, anapenda tu kunisalimia hivyo tu, hivyo tu ndio anakuanga tu.
Ningependa kuuliza swali before tuendelee. Kwa kanisa kumairipotiwa kuwa hizo kesi zimaifanyika tena kwa kanisa ama hizo kesi hazijaifanyika kwa kanisa?
Nikikumbuka tu ni moja, lakini ilifanyika kitambo, kama miaka tuseme 3 years and a half huko.
Ilifanyika kwa njia ipi? Kesi ilikuwa namna gani?
Si tu mtoto tu alipotea, lakini haikukuwa, yani hajawahi patikana mpaka leo. Unataka kumaanisha?
Huyo mtoto alipotea hakupatikana mpaka wa leo.
Unataka kumaanisha pia hivyo ndio kutafanyika hivi?
Okay. Sasa wewe venye wewe kuna huyu bwana yako kwa kanisa venye mko.
Ai,
Hii kanisa inasimamiwa na nani?
na pastor ni by faith.
Pastor mwenyewe by Faith of Church. Inasimamiwa Pastor John.
Pastor John.
So swali langu kama ni Pastor John, sasa swali langu lingine lenye mimi ningependa kukuuliza lenye huenda sijui na natamani kujua kutoka kwako. Nataka tu uniambie, kwa hiyo kanisa ni vitu gani zinaendelea zenye mumeaishuku maybe. Tujasema ati kuna kitu, ni wewe utatuambia. Maybe kuna kitu mumeaishuku kwa hiyo kanisa yenye hutaki kusema ama yenye unaweza sema. There's anything may happen kwa hiyo kanisa?
Ni tu maneno tu za wamama.
Kama gani?
Ile tu wamama wakiongea tu kuna vitu za ushetani huko, lakini sijui.
So kwa hiyo department ya huyu jamaa kuwa class nini Sunday teacher wa watoto. Ni nini ingine ako nayo kwa hiyo kanisa ama kwa hiyo Sunday teacher wanakuanga na nani?
Pia ni Asha tu.
Maasha ndo pia ako na Asha tu na Sunday teacher. Unajua mimi nashinda venye tunaweza pata huyu jamaa. Huyu jamaa kwao ni wapi? Kabila gani?
Ni hata simjui, ni kaa ni Meru ama sijui.
Hujui kabila yake?
Mi si ati tunaongea, ni yeye tu ndio huko na urafiki na mimi.
Na si anakujanga kwako. Wewe hujui mtu jina na wewe.
Lakini si ni ushirika tu, mtu wa kanisa tu.
Madam, hata pia wewe utakuwa tu. Sasa hata hajui kabila yake. Hata hajui kwenye anatoka.
Si ni ushirika tu, akikuja tu. Kwanza ni yeye alinipigia simu asubuhi akaniambia ati anataka tu kuja tufanye maombi. Sasa mimi sikuwa najua.
Amekuja so far, amekuja kwako mara ngapi? Ni mtu anakuja kujanga kwako ama ni leo tu alikuja kwako? Na siulize kwa ubaya. Ni mtu anakuja kujanga ama ni leo tu amekuja?
Tuseme kukiwa na mambo ya kanisa anakuja, lakini leo tu ndio amenipigia akakuja akiwa peke yake.
Lakini kwako. Mimi namaanisha kuhusu kukuja kwako. Ni mtu anakujanga, lakini zima siku zingine anakujanga na
Leo ndio amekuja peke yake. Anakuja na watu wa kanisa. Kaa ushirika hivyo.
Sasa umemset free na mtoto wako ama hujamset free na mtoto wako?
Mi sijamset free, lakini ni ile useme kaa leo venye amekuja na switi akampea. Unajua hata wewe ukikuja na switi upe mtoto sizione ikiwa kitu kubwa, alafu umekuja ushirika kwangu sitaona ikiwa kitu kubwa.
Ushirika mtu anakuja mmoja. Ushirika inakuanga, si ushirika ni kushirikiana.
Mi sasa aliniambia tu anakuja maombi kwa
Ama naongea aje namu?
Madam, ushirika
sababu sijui ameona nini.
Ushirika ni kushirikiana.
na wewe shirikiana peke yako.
Wewe uwezi ama nyinyi kuna kitu mnashirikiana na yeye sisi hatujui.
Hapana.
Maybe kuna kitu mnashirikiana na yeye sisi hatujui.
Madam, iko hivi. Uhusiano wako kando na kanisa, uhusiano wako na yeye
Na huyu ndio mimi nauliza. Kanisa.
Ndio nakuambia
Ni na wewe muulize, maybe ataelewa maswali
Kwa
hakuna.
yako.
sababu mimi ndio nikuje kwako peke yangu, kuna uhusiano wangu na wewe ambao hauhitajiki maybe Kito au mtu mwingine.
Aliniambia anakuja maombi.
Ni mimi na wewe.
Aliniambia anakuja maombi.
Maombi, yeye ni pastor.
Sasa aliniambia tu yani aliona maono sijui nini, nahitaji maombi kitu kaa hiyo, alafu akakuja akaniambia.
Unataka okay. Yeye ni mwanafunzi wa Sunday, ni mwalimu wa Sunday school.
Kwa sababu acha nikwambie, siwezi muitikia kuje kwangu nikiwa peke yangu. Nilikuwa najua tuko na Ann hapo, tuko na mtoto na mimi niko hapo. Kwa hivyo sikuwa na nia mbaya akikuja kwangu.
Na wewe maono anaona aje? Yeye ni pastor. Unajua hata maono sio ya kila mtu.
Wewe unaweza kuwa pastor, pia mimi ni pastor, but wewe huoni kenye mimi naona.
Lakini hivyo ndio aliniambia. Sasa unajua singejua kungeenda hivi, singejua kungeenda hivi jamani.
Kama uko na biashara ingine yenye ulikuwa unafanya na yeye, labda mlifanya lakini haikuenda venye alitaka, ndio maana akaamua revenge.
Singejua. Hapana. Hapana.
Heri tuambie tujue tunakusaidia, kwa sababu pia tusije kwa vitu zenye hatujui.
Hapana. Haki hapana, haki hapana. Mi sijawahi kuwa na uhusiano yote na yeye. Sijawahi.
Na bwana yako
Sijawahi kuwa na uhusiano yote na yeye.
huyu mtu ni kabila gani?
Ni kama Meru. Meru Mkikuyu hivi.
Madam, wewe uko sure hujui hata kabila, kwa sababu huyu mtu akikuja kanisa.
Mi ni Mluya. Sasa hata siwezi ongea na yeye kilugha yake kwa sababu mimi kwangu siwezi ongea, yani siwezi ongea na yeye, kwa hivyo sinanga shughuli na kabila yake. Kaa ni kuzungumza tunaongea na Kiswahili, lakini nasikianga akiongea kama Kimeru ama Kikuyu.
Hata madam pia wewe ni mtu, hata pia watu kuelewa, kwa sababu kwa kanisa watu wanakuanga na lugha. Utapata mtu watu fulani wameongea kama ni Waluya kwa hapo, Waluya wawili wanaongea Kikuyu, watu wawili wa Kikuyu, kama Wakamba wako pale.
Ndio nakwambia mi nikiongea na yeye naongea na Kiswahili.
So huwezi
Jamani, naongea na Kiswahili. Mi sitaenda nimfuate ati niongee na yeye Kimeru na sijui.
Na hata kama mnaulizana, mi naona kuna kitu yani yenye huyu mama pia tunaweza mublame. Mimi naweza mublame hivi. Hakuna haja ndugu yangu pale kuna kitu nakuuma hapa.
Mimi nataka mtoto wangu.
Hakuna haja venye mtu atakuja kwako, we hujui ni kabila gani, hujui kwao, ati mlipatana tu kwa kanisa.
Ati tu mlipatana kwa kanisa. Hujui hata nilishababu aliiba huko ama alichoma watu kwa watu kwa, alafu unamkaribisha.
Unajua Madam, sikiza, mtu hafanyangi the way you are doing. If you are ready tukusaidie, tupe pia sisi kitu itafanya tuanze kukusaidia.
Yeah. Huwezi kuniambia aliona maono na akakuja.
Sasa tutaanza aje?
Kitu ya kwanza kito. Yes, sio pastor lakini aliona maono kwa huyu. Sasa alikuja kumwombea.
Ni maono gani uliona?
Maono. Alikwambia ni maono gani?
Ya ndoa yangu.
Ndoa yako wewe iko na shida.
Akaona ndoa yako imefanya aje?
Wewe iko na shida.
Iko na shida. Namkaribia kidogo ndo pia mimi niweze kutumia mic. Ndoa yake iko na shida ya, kwa maono ya ndoa yako ama maono ya nini?
Ati ndoa yake.
Maono gani aliona?
Aliniambia ati bwanangu akienda aliona maono anakuwa na wanawake wengine huko.
Wewe umewahi kumshuku?
Sasa alikuwa wewe umeishi kwa bwanako?
Mimi sijawahi mshuku.
Wewe unaamini bwanako anafanya mambo mengine huko nje?
Na namwamini ako sawa.
Na hii maono yenye anakuja ama anataka kuona aone akuona akuwe na wewe.
Pengine huyo mtu ako tu na nia mbaya tu kwa maisha yangu.
Sasa sasa ndio unaona ni pengine.
Wewe ulikuwa unamsikiza wewe.
Wewe ulikuwa unamsikiza ukiamini. Sasa unapatanga wanawake wengi wana blame wanaume wao kwa sababu ati pastor alisema. Pastor hata anaweza sema juu anataka kutaka. Anaweza sema juu anataka kitu kingine.
Namu umeongea. Ukienda kwa maboma mingi sasa wacha niongee si kwa ubaya.
Sasa mimi sikuwa najua
Utaingia kwa maboma mingi sasa watu kama hawa ndio tutakusaidia kutafuta mtoto. Lakini utapata ukiingia kwa pastor utapata hii sahani ni ya pastor.
Hii ni ya pastor.
Hii ikuzwangwi. Hii kikombe ni ya pastor, ikuzwangwi.
Yaani munaweza
Hii kijiko ni ya pastor, ikuzwangwi. Mpaka kiti ya pastor iko kwa wenyewe, ikuzwangwi. Pastor akiingia kwa boma kuku inachinjwa. Why are you respect your man?
Na nyinyi kwa hiyo boma hamuchinjangi kuku unless ikufe.
Listen to your man. Mimi ndasema ukweli. Kwa hii dunia hata kama kuna pastor, respect your man more than your pastor. Nitakwambia tu ukweli.
The pastor, let me tell you something. The difference between your man and your pastor ni hiyo knowledge ya kuelewa Bible na kuchambua.
Biblia.
Lakini huwezi niambia ati mtu anakuja kuambia I'm not a man of, pia mimi am a man of God by the way.
You listen to the person. Sasa wewe unataka kuharibu ndoa yako na kupoteza mtoto sababu you listen to the pastor.
I'm a man of God pia. The difference.
Amekuja mtu wa kanisa, hata si pastor, mtu wa kanisa amekuja kukudanganya ati naona maono. Maono gani anaona na yeye ni mtu wa Sunday school? Wewe ni mtoto umekuja kufunzwa.
Kumbuke bwanako ndo anakuweka.
Eh? Wewe ni mtoto umekuja kufunzwa Sunday school kwako ukiambiwa mtu anaona maono.
Lakini sikuwa najua kutakuwa hivi.
Sisi tunakugombanisha.
Lakini ningejua haki hata angekuja kwangu.
But wewe utuambie jamani kabila gani? Si kwa ubaya.
Anasema anakaa Mumeru.
Anaishi wapi? Aya, nani alimleta kwa hiyo kanisa? Nani alimleta?
Alijileta tu.
Aya, anakaa wapi?
Penye alijileta.
Mi hata siwezi jua kabisa. Mi nakumbuka tu alisimama tu venye wageni wanasimamanga akasema atashiriki na sisi.
Aya, anakaa wapi?
Anakaa tu hiyo saidia na huko chini huko.
Unajua mpaka kwake?
Unajua kwake?
Hapana.
Like
Hujui mpaka kwake. Lakini hiyo ushirika, si leo wanasema tunaenda kwako ushirika, kesho kutwa hiyo Jumapili nyingine ni kwangu.
Hatakangi watu waende kwake.
Sasa kito huyo.
naam, hii kesi tunafanyaje?
Hakuna mtu ameenda kwake kwa sababu unaona hata ushirika ni mtu ako na bibi na familia, mtu ameoa ndio mnaenda kwa washirika, lakini yeye hana bibi, hana watoto, ni kijana tu mdogo tu.
So ni youth.
Mimi nikwambie kitu naam, nikwambie kitu mimi naweza fikiria.
Sasa tuseme, sasa nitakwambia aje, ni tu wa church Sunday.
Hata kama naongea lakini mimi nakushuku wewe na huyo kijana. Nakushuku sana.
Kama kuna biashara mlikuwa naye na hii kuenda
Mimi nakushuku.
Hapana.
Nakushuku madam. Kwa sababu nasema nakushuku, hakuna venye uta defend uju kwa mtu na ni mtu wa kanisa mmejuana last 5 years ago.
Nataka tu mtoto wangu.
Ni mtu anakuja kwako, ni mtu wa Sunday school mna yani namu mimi naenda kwa kanisa na sijui kwako.
5 years.
Aya, nani?
5 years.
Unasema anajuana sana na mama kanisa. Ama umesema nani?
Mama kanisa.
Mama kanisa.
Mama kanisa ni kwake ni wapi? Ama pia hujui?
Najua kwake.
Unajua kwa mama kanisa? Kuna namba ya mama kanisa? Leta namba ya mama kanisa.
We?
Sasa that is what we can do. Andika hapa namba, naam, tulia tu hapa. Wacha andika namba ya mama kanisa. Nataka kutoroka, nataka kwenda hapa.
Hmm?
Nataka kwenda hapa. Nataka umeona mishanga? Eh? Mishanga ndo zile.
Umefanya siku hizi.
Ama namu ndo mama kanisa.
Ama wewe ndo mama kanisa? Na anataka kutoroka.
Hmm? Nimeona kaumbwa. Unajua naogopanga umbwa.
Umbwa gani? Wewe leta namba ya mama kanisa na sitapiga saa hii. My true fan, namba ya mama kanisa iko hapa na sitaipiga saa hii until tufuatilie hii mambo. Ndio tu sasa hii mtoto wako amepotea. Utaambiaje bwanako?
Nao nitamwambia
Utaambiaje bwanako? Sababu aya bwanako alijua jamaa amekuja kwa nyumba asubuhi. Alijua.
Nilimwambia lazima nimwambie.
bwana wako anaendanga kanisa.
Mm. Lakini unajua kwa sababu ya kazi yake si kila Sunday ati anakuanga kanisani. Lakini mimi ndio nimeshikilia familia kwa kanisa.
Kazi ni watu wengi ama watu wachache? Mnaweza fika kama wangapi? Washirika wote?
Tuseme 120 hapo.
Washirika.
Mm.
Do this. Me, the best I can nani na mtu ulikuwa unataka kwenda enda kwa sababu naona nakusingizia tu hapa na kukosea tu ukisimama hapa.
130.
The thing I can tell you, it's only one thing. Kitu mimi naweza kuambia. Chukua hii nguo yako ya mtoto. Zile picha tumepiga pale nataka nikutumie. Umenielewa? Nataka nikutumie hizo picha, enda kwa polisi uripoti. Umenielewa? If tutahitajika pale kwa hiyo case tuite. We will be there for you. But tomorrow, kesho asubuhi, enda uripoti. Kesho asubuhi tunataka tuitie huyo mama kanisa. Sawa? Kesho saa ngapi? Kesho asubuhi. Tunataka tuitie mama kanisa. And this other guy mwenye tumefungia mahali, tunajua vile tunaenda kudeal na yeye mpaka ataongea ukweli. Sawa? Only that what we can do, it's only that. If not, mi kesho ukikuja kitu ya kwanza unionyeshe OB. Kama hautanionyesha OB, hatutasaidiana na wewe. Cause huyu mtoto is the way to traffic. Aidha wamemuua, na kama hawajamuua maybe wamemficha, wanakutrika na hiyo kisu na kila kitu, ndo akili yako itoke hapo. Ujua ameuliwa. Na huyu maid ulimtoa wapi? Wazazi wa maid wamejua maid amechukuliwa.
Ni bwanangu alimleta kutoka ushago kwao.
Mwanako ni kabila gani? Gani alimleta kutoka kwao. Wazazi wa maid wanajua mko na yeye.
Mm.
Sasa hapa ni kesi juu ya kesi. Utafanyaje msichana wewe? What will you do?
Nataka kukufa.
Unataka kukufa? So ukikufa itasaidiana na nini?
Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Fanya hivi, if you have something kuongea kwa hiyo kamera, ongea kenye peana ujumbe kwa bwanako.
Lakini nisaidieni kupata mtoto wangu.
Siku nisaidieni.
Alikuwa na hii nguo lakini oh.
Peana ujumbe kwa nani, kwa kanisa, ndio hiyo. Waambie bwanako kitu, ujitetee kwa kila mtu pale kama unataka. Na uambie sijui anaitwa Kelvin ama nani mwenyewe kitu.
Aki.
Kinini kwa pale, mwambie kenye unaweza. Mwambie. Tukimalizia, malizia.
Aki, naomba tu bwanangu anisamehe kwa kutoangalia mtoto wangu. Aki na Kevin anirudishie tu mtoto. Aki mimi sina ubaya, hakuna mahali tumewahi kosana na yeye, hakuna kitu tumewahi fanya mbaya na yeye. Nisamehe. Aniletee tu mtoto wangu tu, kama ako hai niletewe tu mtoto wangu. Aki. Aki jamani. Aki nisaidieni tu kumpata Aki.
Sasa sisi unaambia tukusaidie, na mimi nimekuambia uambie watu wa kanisa kitu, kwa sababu hii mambo imetokana na kanisa.
Aki nisaidie. Nisaidie tu.
Wewe unasema mnisaidie, sijui mfanye aje.
Watu wa kanisa tu wanisaidie, mama kanisa, mama Joy, tafadhali. Wewe ndio unamjua vizuri. Aki ongea tu na Kevin nakwambia hawa watu ni akina nani.
Hii simu naam, ni sisi tuna ripoti kuhusu hii simu ama ni yeye bado?
Tutairipoti sisi wenyewe.
Ni sisi ama ni yeye?
Tutaripoti tuone kama pia alikuwa.
So tutoka hapa tuende kwa polisi na yeye. Tu report ndio tukae na hiyo OB na tuseme kuna suspect tumeshika tuko na yeye, si ndio? I think hiyo ita work, si ndio? Mimi sina lingine. Director, tuko sawa? So my people, whichever time you have been watching at Kituo Smart Ke TV, hiyo nguo ibebe inaenda kufanya kama evidence. The how you are watching or whichever time you have been watching, manze, tumekutana na mambo yenye hatukujua yanaendelea aje, na pia nyinyi I think mmeona venye kumekuwa. We tried to kutoka kwa mazingira yetu tukaenda maeneo mengine kuweza kutafuta kazi yetu ya kila siku, lakini kenye tumepata maybe tunaachia Mungu sababu hatujui ni nini kinachoendelea. But without wasting a lot of time, nyinyi wenyewe mmeona, nataka tuandamane sisi na huyu madamu wetu tuende kwa polisi tuweze kuripoti, kwa sababu tuko with the guy, tumemfungia mahali na hatujui itakuwaje. Lakini kwa wale wanatuma comments, endeleeni kuombea huyu msichana, Muendelee kumuombea muone itakuwa namna gani, sababu hivyo ndo iko na hivyo ndo kuko, itabidi I accept. But kitu kinaniuliza, hata kama najiuliza, kama wewe pia unajiuliza pale kwa kamera, do you think huyu madamu ako in affair na ule mtu amechukua mtoto wake Kevo? With another thing, huyu maid ako kwa hiyo mpango ama hayuko? Huyu maid na maid kama amechukuliwa, maid ako na miaka 21. Tumejaribu kupiga simu ya maid hata saa hii imefungwa. Tumepiga mpaka saa hii simu imefungwa. Na Kelvin ako na uhusiano gani na hawa watu? Mimi sina lingine. Sijachaji mtu yoyote na sijaongea kitu kibaya kuhusu mtu yoyote. Wacha kesho asubuhi tuweze kukutana na mama kanisa mwenyewe, tuone itakuwa namna gani. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV. If you have something to comment, comment down there. Na mimi nimesema tupatane next time. Bye bye.